Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo, muko wazima mahali pote mnapokuwa kabisa, muko namna gani? Tunawashukuru sana tena sana watu wote ambao wanaendelea kuungana nasi katika hali ya kuombea nchi na kuombea wazashu wazalendo, watoto wa mama. Ni lazima kabisa wa ndugu zetu tuendelee kabisa kuomba kwa bidii sana, maana mwimbaji anasema kuomba kwetu kwa burudisha moyo. Aseme hata maombi ya mtoto mdogo inafika kwa Mungu Baba. Hata maombi yetu yafika kwa Mungu Baba. Donc maombi yetu inafika kwa Mungu Baba na Mungu anaendelea kusaidia batoto yetu kwenye champ de bataille. Ni mzuri sana wandugu wapendwa, wakati tunaungana sote kwa umoja kwa kupiga kiroho na kimwili hawa wajinga ambao wanakuja kuvamia na kudéséquilibrer situation zetu za maisha, situation de vie yetu banazideséquilibrer. Leo kuna watu ambao walikuwa wanaenda kusoko wanachuruza, leo hawachuruze. Kuna watu walikuwa wanapanga mariage hawakuifanya. Kuna watu walikuwa wanajenga nyumba zote zinashimama. Unaona kama déjà kuna kitu ambayo kimeshimama ndani ya maisha yetu, na njo kwa maana nimesema ya kwamba ni vizuri sana wandugu wapendwa, ni vizuri tena ya sana tena sana kupiga vita vizuri, kupiga vita vizuri ni mzuri kabisa tena, it is so much ni mzuri kabisa kuonesha kama Kongo iko na banaume. Wa ndugu zetu, tunashukuru sana kwa watu wote ambao wanaendelea kuwa vigilant na wanatoa habari kwa wakati. Gari zile ambazo zilipanda Walungu, kulikuwa citerne, kulikuwa gari moya hizi zilikuwa nabeba ma essence, ilikuwa citerne, balikuwa natiamo ma armes, balikuwa natiamo ma armes, machakula manini, balikuwa nabimwangia ndani, balikuwa nabitiatia ndani, banabipanga ndani mkile kiciterne. Ile gari banaipiga mu mapine masasi. Donc ni kusema bazalendo bana baonesha kama biko macho na biko macho ngambo za Walungu. Unaona kama ile ni bonne nouvelle, ni bonne nouvelle kabisa, wakati ambapo wao walizani ya kwamba wanaenda fanya renfort yao na kuangalia gisi gani itakuwa, bana bapiga masasi kabisa. Hivi sasa niko nakwambia banaanguka mwambushi ya wazalendo na hivi hatujajua suite mzuri, lakini tunaendelea tufuatilie huku ngambo za Walungu Burale, mambo iko namna gani, sababu ile njia yote wazalendo wako ndani, lakini wakati mmoja wanaacha barabara wazi ili kwamba waangalie nani mwenye atapita. Na hapa kabisa adui alikuwa anazania kama walishaenda, kumbe wako pale pale kwenye ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Mambo iko mzuri sana kabisa eh? Vitu vinaendeka bien kabisa, na hapa kabisa tunaendelea kuwapatia moja kwa moja habari zetu, na kabisa katika habari zetu tunataka tuambie Wakongomani kama munapasha kuwa calme. Kitu ya kwanza mukuwe calme, musikuwe na panique, muache Mungu atapigana vita. Mungu atapigana vita. Kongo haitanyang'anyiwa wala hakuna tena centimètre ambayo itakamatiwa tena, maana hivi saa hii bitu binakuwa bitumba o bitumba bitumba, bitu binakuwa bitumba, donc ekomi sasa bitumba. Na tango tozokoloba awa biloko echanger, bandeko na biso bazwi certitude ya kobunda na ifo kobunda mpona mboka na biso, tokowa mpona yango paske eza mabele ya bakoko, eza mabele ya mboka na biso. Hakuna tena bitu ya kuogopa nini. Il faut tunaongea tu kweli kama hii ni udongo wa mababu.
Na kama ni udongo wa mababu na ni udongo wetu, haiko tu ya mababu na ni yetu, maana sie njo tutakuwa mababu wa kesho, shie njo tutaachia batoto hii budongo, na tukitoka mwa hii budongo tutaenda tena wapi? C'est-à-dire que kila mtu iko na jukumu ya kupigania budongo yake. Kila mtu iko na jukumu ya kupigania udongo wake. Njo droit yetu, njo droit civique yetu. Juu hakuna fasi ingine kwenye tutenda. Wakati yenye banatukamata hii budongo, fasi ingine gani kwenye banatutayarisha tutaenda? Tutaenda Rwanda, kainchi ka kidogo, budongo yenye haina mwata kitu, haina hata mboleo. Budongo yenye haioteshake hata kirai, kisha ndio tutaenda fanya nini kule mu désert? Alors kumbe tujikaze sana, tupiganie nchi yetu, tupiganie maisha yetu, tupiganie batoto wetu, tupiganie futur yetu, na hapa mambo itakuwa mzuri. Tunapigia bravo watoto wote wazalendo wa ndugu zetu wote ambao wanakuwa kwenye champ de bataille wakipigania nchi yao. Tunasema bravo kwenu nyie bote, na tunasema kabisa Mungu awalinde kule. Shi tuko kumaombi, tuko kumagoti, tuko kumagoti, tunajua kama ni vita. Vita maana yake kifo, donc muko kuvita, na hapa ni vita, ni mauaji, ni nguvu munatumia, lakini Mungu wa mbinguni mwenye alitupatia budongo hii, na nyinyi ataendelea kuwasaidia kule kwenye muko, na sisi tutaendelea kuwa pembeni yenu chaque fois. Acha tusikie kwanza Makanaki Kasimbira John kitu gani anasema ku message yake bwana Makanaki.
Imara, tusisikie bumabari bwa ovyo ovyo. Mungu anasema msiogope, kwa maana vita ni vyake, vita ni vyake, na adui ataona mshangao. Kama adui wanakuja 1000, wala adui kama balikuya 1000, wala balikuya 200,000, wasiogope, wakubali na wasisabu kitu, waongeze tena ingine majeshi kuyene banaleta pale Kamanyola. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndo nawaambia.
Ndio.
Mie nabaambia katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti, na Mungu atusamee kwa makosa, kwa mabaya tunapomkosea. Mungu atusamee na mabaya yote tunapokoseana. Ila nawaambia katika jina la Yesu, tushimame imara, tutoshe boga.
Ndio.
Adui wa Kongo, wa adui wa Kongo M23, kama mulikuya 200,000 wala 1,000, 500,000, muongeze tena bengine, ndo muangalie kwanza pale Kamanyola, kama mwendo mtakuwa bingi kuzidia ile pori ya Kamanyola, ndo mujitoe sasa, mushimame, mpigane vita. Lakini bila vile, ole kwenyu sana, ole kwenyu sana, ole kwenyu sana, ole, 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 ole na pole sana sana. Hatutaki fujo na Rwanda, hatutaki fujo na Rwanda. Rwanda itoshe majeshi yake Mkongo pale. Njo sasa munasikiaka kama mulionaka miracle ya Daudi, ya Yoshua, ya Gideoni, ya Daniel, ya Musa, ndwene sasa mtaona pale na ndwene isha kuwa pale. Asante, Mungu atubariki. Mutoshe boga wazalendo. Kila yoyote anajua ni kiongozi alitoka Mwenga, anakia pigania route numéro 5, kurenforcer kiongozi Nyerere, kurenforcer kiongozi wa route numéro 5, kiongozi Nyerere, kiongozi Kamama, kiongozi Mamadu, kiongozi Kashumba, kiongozi Rene, kiongozi Makanaki Kasimbira John Kadanda. Vraiment tushimame imara, tupiganie hiyo vita ya plaine. Kiongozi Yakutumba iko pale, kiongozi Kamama iko pale, kiongozi Makanaki iko pale, kiongozi Rene iko pale, kiongozi Nyerere iko pale, kiongozi Ngoma Nzito iko pale. Naamini kuna kitu kiene kinataka fanyika pale. Kiongozi Lamu iko pale, Akiwa pale Bwegera. Naamini kuna kitu kene kitafanyika pale Kamanyola, kuko miracle ne Mungu anataka onesha pale katika jina la Yesu. Kuna kitu Mungu anataka fanya pale, ila ule wa roho mubaya na mwingine atupe mbali, ule wa roho mbaya na mwingine atupe mbali, ule anajua angali na roho mbaya na mwingine, kuharaka baombane msamaha, baombane msamaha, kwa maana viongozi hawawezi kuwa na roho mbaya ya kuchukiana, hapana. Baombane msamaha kwa haraka, kwa haraka, na bapatia minute 2 wa viongozi wote mwenye na yuko na chuki na mwenzake, balikuwa napigana masase, balikuwa nakosana, baombane msamaha basi, basi chunge o Makanaki ndo abaite, o Yakutumba abaite, o Rene abaite, o mwingine ndo abaite na fulani na fulani, o Nyerere kama manani, hapana. Kila mtu aite mwenzake, bakutanane, baombane msamaha. Kazi inafika sasa, na adui aone miracle ya mzalendo, adui aone miracle ya Mungu yene Mungu anafanyiziaka Wakongomani wala wazalendo pale Kamanyola. Asenti, Mungu atubariki, mshimame imara kama vile bendera. Wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, mfanye kazi zenyu. Ule mchuruzi wa mafuta afanye, ule mchuruzi wa majiwa achuruze, mchuruzi wa mabenye mandimu, mchuruzi wa mai, wa machuma, wa pesa, yani ba échangeur, yani ba motard, ba cariste, kila mtu ba mavideo, kila batu bafanye kazi zabo katika jina la Yesu, na kazi zifanyike na bila boga na mashaka. Msiogope vita, kwa maana vita sio vyetu, vita ni vya Bwana, vita ni vya Mungu. Naamini Mungu atatushindia katika jina la Yesu. Yoyote mzalendo ana roho mbaya na mwingine atupe mbali. Yoyote mzalendo anatishika na wizi, atupe sana ile pepo ya wizi iko nayo, pepo ya kunyang'anya vya batu, pepo ya kulogota logota hovyo, pepo ya kuintimider batu, pepo ya kuvamia batu, atupe ile hewa, atupe ile hewa, atupe ile hewa haraka sana. Kila mtu aombane msamaha, mujonge yoyote yakuwa ku front ajongeye ku front, na wene kupanda ku front za milima bapande, barenforcer benzabo kule kote ku milima. Naamini Mungu, kuna kitu kile Mungu anataka fanya katika jina la Yesu. Kama mlionaka gisi adui silaha zake zote zina carré zote, marahaba, mtaona hiyo miracle sasa hapa kesho, kesho mtaiona, mtaiona vis-à-vis kabisa, visuel kabisa, fare à fare katika jina la Yesu, mtaiona tayari. Hiyo ndio naisukuma. Niko hapa Luvungi, niko hapa Luvungi katika jina la Yesu. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio natuma hiyo message. Hiyo message naifungia pale. Message ya pili, napenda kuwaambia hivi, wale wote wafanya siasa, hatupendi madésordre ya kuchanganya ba leader, ya kuchanganya bazalendo, ya kuchanganya vichwe wala ba seigneur de guerre. Mwache mapolitique yenyu ya hovyo, muache mapolitique yenyu ya hovyo kuchanganya centre-ville ya Uvira. Mwache ba commerçants bafanye kazi zabo na amani. Muache bale bale batu wanafanyiziaka batu kutafuta ile kidogo kidogo, batafute na amani. Kwa maana sipendi désordre. Juu wakati fujo itatoka hapa Uvira kwa bachuluzi, wala bwizi inaendelea hapa, wala mnaendelea na kunyanyasa batu, hakuna seigneur de guerre yoyote mwene atashimama imara. Kuna bamingi batarudisha matako nyuma, banaanza kuwa ni Makanaki ndo mwene Uvira, Makanaki ndo mwene Uvira. Uvira mnasababu kama ni yetu sie bote. Ndiyo, niko kiongozi, niko kiongozi na commander mji ya Uvira, lakini mjue kama tuko ba viongozi bamingi bene kufanya madésordre. Lakini muache batu na amani, muache batu na amani. Sipendi mtu akudéranger batu ya carburant, yani batu ya pétrole, musibanyanyase kabisa. Acha kila mtu atoshe pesa yake na amani na kimya, juu ile recette inatokaka pale kuba pétrolier pale, ile pesa haiko recette ya serikali, hapana. Serikali iko na recette yake kabisa, ene kuenea taxe zake, na zile taxe abatoshi hata nusu, hapana. Hiyo recette abatoshi hata nusu, hapana. Iko na taxe zake, abatoshi hata senti moja. Napenda kujulisha na serikali nzima ya Kongo, ile yene banatosha, ile ni courage yene banapatia muzalendo. Na hata Fizi, hata Fizi nako zone Fizi, kuko mataxe iko pale ya serikali iko pale pale, kuko ingine kidogo yene banatosha ya courage banapatia bazalendo mu zone ya Fizi. Zone ya Fizi iko na yake sabuni yene baraia ya Fizi banatoa. Uvira kuko kidogo ya haigusi ku taxe ya serikali yene batoto ya Uvira wachuruzi wanatosha kwa ajili mzalendo ya Uvira kuwe napata kidogo kidogo. Sasa namna gani mwe bafanya siasa muko mnafanya kitu ni ba leader abayui? Mimi Makanaki nasema sitaki kutroubler batu, sipendi kutroubler batu. Kama sio vile, nitatosha Décision ya mwisho kwa bacommerçants na hakuna mtu ataleta zile désordre hapa mji ya Uvira. Ile nabambia ni ukweli, ni ukweli. Niko na shida kuitisha viongozi yote hapa benye biko mu zone ya Uvira, kiongozi Nyerere, kiongozi Kashumba, kiongozi Ilunga, kiongozi Kamama, kiongozi Rene, kiongozi Kashumba, kiongozi Makanaki Kasimbira John, wale wa viongozi tutawaitisha na tutajongeleana, tutaongea kitu kya maana kama vile wa leader wa zone ya Uvira, kama vile wazalendo, kama vile wa seigneur de guerre mu zone ya Uvira. Sipendi madésordre mu zone ya Uvira, sipendi madésordre ile kunyang'anya batu magari zabo, ile kuna mama mmoja mwana anajitokeza aseme oh, kuko kiongozi wa bazalendo mwenda alinyang'anya gari, murudishie ile mama gari yake tena bila kuzarau. Ile nabaambia ni ukweli.
Ndio.
Ile nabaambia ni ukweli. Tuacha tuko hapa cha kunyang'anya batu na ile kuvamia batu, tujimaîtriser. Kama banakuambia pano mtu yuko mu erreur, il faut unaenda naye na maîtrise, unamuuliza na maîtrise, unamgérer na maîtrise, anakupatia kweli message yake yote, naona mwambia mambo yake yote gisi iko, mnaongea chini kwa chini. Hapana kuvamia batu mahotele, hapana kuvamia batu magari yabo, hapana kunyang'anya batu, hapana kudéranger batu oh hivi na hivi, hapana. Sitaki ile madésordre mji ya Uvira. Mimi napenda kuwaambia vile kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupendane na tuwe na upendo, lakini msifanye masiasa yenu ya kuvuruga batu hapa na macoalition coalition zenye hazina kichwa na migulu. Leo macoordination macoordination, hii macoordination yenye muko natafuta kuchanganya watu ni ya kwenda wapi? Mukamate masilaha, msongamane mobote na macoordination yenyu iende kule ku champ de bataille. Hatupendi masiasa kuchanganya ba leader hapa wala ya kuchonganisha ba seigneur de guerre. Hatupendi kabisa, hatupendi kabisa, sipendi mimi Makanaki. Hapana, tuko opérateur, acha tufanye kazi na duwe ajione ye peke, kwa mara kama hapa zone ya Uvira, zone Mwenga, zone Fizi kuko ba leader, kama kuko bichwe na bikweko masikio ya mbuzi nasikiliaka mchungu na watajisikilia eko wenyewe katika jina la Yesu. Acha ile recette iko naonekana hapa Uvira, wazalendo ipatikane na kimya, ile iko napatikana mu zone Fizi na kimya, wa zone Fizi wakule ile ya kwabo na amani ya zone Fizi, zone ya Uvira naye kule na hapo na kimya na zone ya Uvira. Tusikamatane madésordre wala tusizarolishane wala tusipate kusikiana mubaya, hapana. Ile ni mimi Makanaki Kasimbira John ndio napanza hiyo sauti katika jina la Yesu. Courage wazalendo wote, courage wakaji wa Uvira, courage wa baba, wa mama, wa kaka, wa Kongomani wote. Mungu abariki na rais wetu Tshisekedi katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti, amena.
Nawaza mumesikia nyinyi wenyewe kwa urefu sana. Huyu ni kiongozi Makanaki Kasimbira John ambaye kabisa anadonner message yake vizuri sana kwa wazawaza na kwa watoto wa mama. Ni lazima kabisa tuondoe woga na tutoke katika hali ya bwizi. Kila mtu wote mwenye anajua kama iko anafanya mabarricades za kufunga mabarabara, banafunga manjia, maake unaona banaanza nyanyasa nyanyasa kwa désordre, ni makosa kabisa, ni makosa, na hii makosa hatutaiachilia, eh? Hii makosa hatutaiachilia kabisa, ni lazima tuendelee kudénoncer le mal. Na hapa tunashukuru sana, maana tunaanza ona watu wa huko ngambo ya Fizi wanatupigia, wanatuambia kabisa, ngambo ya Baraka wanatupigia, wanatuambia kabisa tunafanya mzuri kuwatetea, yaani sisi ni wateteaji ya wa population, na ni lazima kabisa tuendelee kutetea population yetu, maana ni lazima kila mtu ajue kwamba Kongo ni Kongo yake, haiko Kongo ya watu wa moja tu. Kongo ni yetu shie bote, na ni lazima tuitumikie mu niveau yote ile ambayo inahitajika. Wazalendo, wazamama, wazashu, watoto wa mama wanaendelea kabisa kupanga maambush ambazo zimekuwa na maana kabisa, kama vile mnavyoona kwenye screen yenu. Kuna watu walikuwa wameisha kuvaa mavazi ile ya zamani ya FARDC wakijiita wazalendo, na hawa watu walikuwa wakipita ngambo za huku, ngambo za Tubimbi, Na walienda na bamotare. Ndio maana tulibambia kama bamotare benye biko banaenda mulinye ya Walungu Mwenga, ewane mutusamee sana, sababu tulisha bashakia muko munaingiza infiltration mu manjia mbalimbali. Ni nyie muko munaenda munaonesha manjia, muko enda naonesha mafasi kwenye bazalendo biko, na hapa kabisa inakuwa mbaya sana, inakuwa mbaya kabisa, na hii inaleta haya kabisa, inaleta haya kabisa kuona gisi gani muko munafanya vile, haiko mzuri kabisa, haiko mzuri wa ndugu zangu, haiko mzuri, maana mumekuwa mumepana tena nchi nyinyi wenyewe, na si vizuri kabisa, wandugu wapendwa, kuendelea na kufanya ile mambo haiko vizuri, haiko mzuri kabisa. Lazima mtumike kama wa motard, mtumike kama wa motard, mtumike kama wa motard, musitumike sa vile batu ya renseignement yenye haina maana. Ndo ile kabisa, wandugu wapendwa, tuko hapa pamoja nanyi tukiomba Mungu, Mungu wetu atasaidia. Tunaendelea na kipindi chetu cha maombi na neno la Mungu. Magharibi munapata neno ya Mungu na maombi.